Jana nilikuwa katika darsa nilizungumzia habari za peponi. Hata mimi mwenyewe zilinichanganya, lakini tumuombe Mungu atupeleke peponi inshallah.
Amin ya Rabbi.
Na imada hii nitairudia bwana, peponi kuzuri Sheikh. Peponi habari zake nzito sana. Mungu atupeleke. Yaani Sheikh, ukifananisha habari za peponi na za hapa, hautokubali hata kuzini hata siku moja, kuitokomeza nafsi yako. Jinsi Mungu alivyotuandalia. Unajua Allah kaandaa jamanini. Mwenyezi Mungu ndo mtaalamu wa zile anasa zile. Yaani vile vitu vinavyostarehesha, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtaalamu mno wa vitu kama vile. Sawa eh? Alokuambia ile mkate ni mtamu nani? Eh? Mtamu ule mkate ule uchukue afu usugue kwenye paja lako kama utasikia utamu. Ili upate utamu wa askirimu, upate utamu wa biriani, upeleke wapi? Ndo utahisi ile ladha. Umeelewa sawa sawa? Sasa huyu alotengeneza ulimi ndo mtamu. Pengine peponi atakuongezea viungo vya kustareheka. Wewe utamjua mwanamke mzuri isipokuwa yule ambaye amekutengenezea kiungo cha kustareheka. Unajua peponi utapewa nini? Unasema haijui nafsi ilichofichiwa. Wala kumma tashtahi anfusukum. Kwanza vile ambavyo nafsi yenu inapenda vipo na ziada. Maana hapa kila mmoja ana future yake. Mungu akinijalia bwana, mimi nitaoa mwanamke wa Kisomali na zile pua zao. Allah Allah Allah. Mwingine anasema mi wa Manga, ngozi ya mtume, hasa mashe mashe, ngozi ya mtume shekhe. Mwingine mi bwana nikipata wale wa Pakistani wale. Mwingine mi hawa weusi bwana, roho inanitua. Kila mmoja ana choice yake. Mwingine wanawake wazee ndo choice yake. Wale samin simani bakaratin simani, wale ndo roho yake ina fly. Sasa peponi mwanamke mmoja anabeba sifa za wote. Kwa sababu mwanamke mmoja kwa siku anabadilika rangi mara 1000 peponi. Unaona mchezo, mara 1000 peponi. Asubuhi kawa Mchina, Mchinese, baadaye kawa Muhindi, baadaye kawa Mwafrika, Mwalfipino, sijui mpaka kabila zingine uzijui, utaona huko huko. Huko huko tu ndo utaona. Huko huko utaona. Peponi si mchezo. Yaani ukienda peponi umenusurika, alafu peponi kuna amali sita hizi. Ukiingia peponi unaweza kuzifanya. Cha mwanzo kuozeshwa. Lazima uozeshwe. Na sikufiche mtu. Yaani ukipewa mwanamke msichana aliyokuwa bikira, nafsi yako inasafiri mbali sana. Basi mwanamke wa peponi kila saa lazima akwambie shweya shweya, la utiku dhalik, shweya shweya.
Allahumma salli alayhi. Tayyib.
Hapa duniani ukimpata mwanamke mwari, basi mwaka mzima unataja alhamdulillah, mimi mke wangu kama alivyozaliwa. Wewe mwenyewe unajua ulivyochukua ndio hivyo, tustiriane stiriane tu, lakini hutaki hata kusikia hizo habari. Mara nyingine unasifiwa, ambia mume wangu wewe sema ni mjahidi na Mungu akulipe. Wallahi uko ujahili ulikotoka, yule baba aliloanza naye alikuwa si mchezo, anakuzidi wewe. Wewe mwenyewe unasema tusitaje yalopita, yalopita si ndwele tugange yajayo. Fedheha. Alafu peponi wanawake wenyewe miaka 18. Alafu miongoni mwa neema za Allah alizowapa haziathiriki. Yaani wanawake wa peponi kwanza hawazai, wakatanuka matumbo, wakashuka maziwa. Yaani mwanamke wa peponi hata ukiweka koti linakaa pale pale, alidondoki maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu sana. Kwa hiyo unaoa. Amali ya pili unachuma matunda ya kila aina ya kidunia mpaka. Amali ya tatu lazima uende beach. Lakini sio beach maji chumvi, yani mito ya asali, maziwa, ukiwa na makeke unaoga humo humo ndani. Amali ya nne nyama za ndege, mandege yale makubwa yale.
Sallu ala nabi.
Ndege watamu huko si mpaka uweke ulimbo. Mara ukifika unataka kukamata umekuta manyoya tu ashaondoka. Peponi hakuna kutega. Yaani ndege akipita tu usimwangalie, ukimwangalia tu ana reverse. Niambie kaka, ni jeje? Wa chumvi au wa kukaangwa au wa kupikwa.
Hapana bwana, we nile tu, mimi nakuja bwana, mimi najitia ndimu na kachumbali, vitu vinakuja.
Allah.
Amali ya tano, Ikulu. Lazima watu waende Ikulu. Ikulu wenyewe ni kwenda kukutana na Mtume Muhammad. Hapo Ikulu kwenyewe kuna mambo kibao. Kwanza kuna uwanja unaitwa Buqatul Hamdi, katikati ya pepo, uwanja wenyewe wa dhahabu. Na hapo Ikulu mtaongea mengi, mtakutana, watu wa peponi watasimuliana mambo haya ya dunia ya kheri. Yani kama hivi tulivyokaa tutakuja kusimuliana. Alafu watu wakishasimuliana wanapeana zawadi. Na hamna mtu kwenda kwa pepo ya mwenzie, hamna. Yani ukiwaza tu mtembelea Sheikh Saidi naye anapata mawazo, mnakutana njiani. Sheikh Saidi, ulikuwa wapi Ijumaa? Leo nilikuwa Ukonga. Huko Ukonga alifanya nini? Bwana, nilizungumzia mambo ya ikhlasu. Acha utani. Lazima nikupe zawadi. Wanapeana zawadi. Sasa ukirudi nyumbani kwako, manake hapo ushape, manake yule tajiri wa peponi apewa pepo yenye daraja 70,000. Ndani ya daraja 70,000 kuna ghorofa 70,000. Ndani ya ghorofa 70,000 kila ghorofa moja ina shelfu 70,000, kila shelfu moja ina vyumba 70,000, kila chumba kimoja kina vitanda 70,000, kila chumba kimoja, kila kitanda kimoja kina godoro 2, na kila godoro moja ina mwanamke wa peponi. Si mchezo. Sasa hapo ushapewa wanawake wazuri namna kama hii. Sasa unarudi nyumbani kwako, ukifika getini pale unakutana kuna mwanamke mrembo hatari, yani hujai kumuona, unaona kama anarandaranda, wewe unaanza kupata tabu. Sasa huu mtihani huyu, mbona huyu mwanamke mzuri namna hii? Unaangalia angalia, sija kama mke wa nabii huyu. Sasa hapa nafsi inafitinika, unasikia wala daina mazide, hiyo nyongeza hiyo, anayenunua huongezewa, surprise hizo. Kwa hiyo kuna vitu kila siku vitakuwa vipi, hata vyakula hivi kila siku Allah atatoa design mpya peponi. Kila siku vyakula hata majina havina peponi huko. Na hakuna kulala wala kusinzia. Usinzie upitwe na neema bwana, hamna kulala peponi. Macho makavu na uchoki. Maisha mazuri. Utajisikia tu ngoja nikamtembelee Nabii Ayubu, ngoja niende kwa Nabii Idrisa tukakutane. Afu ukiwaza tu mnakutana njiani. Alafu muda wote wake zako lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan. Umegusa mwenyewe hata kutongozwa hajawahi. Maana kuna mwingine hapa anamfikiria mke wako ndo anapata hisia kwa mkewe. Hafikiriwi hata na jini mkewe, yani ni wako peke. Alafu hao wanawake wa peponi, yani unanunua kwanza maksuratun, unakuta kwenye maua. Alafu ukitoa lile ua, lile shada la ua, amefungwa kama pipi, unafungua mwenyewe. Unafungua mwenyewe. Alafu wanakulaumu, siku zote ulikuwa unaogopa kufa, sisi tunakusubiri tu na hata haya wewe.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unaona mchezo?
La.
Wewe ogopa kufa tu. Watu wanasubiri. Alafu wanaimba nyimbo na mashairi. Sisi ni wale ambao tumeumbwa na amruzukwe mwanadamu, hatujui kukasirika. Alafu Allah amewasifu macho tu, yani hurun ain. Ina maana akikwambia ana amut fik, unaniua wewe na kupenda wewe, basi unaona TV kabisa katika jicho lake jinsi moyo wake unavyoangamia na anakukubali hatari kweli kweli. Kila saa mimi nakupenda. Yani hao ni wanawake ajibu kabisa. Hawahitaji kusuka, hawahitaji chochote. Kwanza kila kukicha nguo zao zinabadilika rangi tu, zinakuwa nyeupe. Wanasema zile sauti zake, angekuja duniani angalau akakohoa tu kwenye kaburi, maiti angefufuka kwa uzuri wa sauti yake. Si mchezo. Mate yao mazuri, sura zao, hawaingii kwenye kalenda. Hatari. Na watoto utakuwa nao, na Allah atakupa watoto bila hata kupitia wao. Kwa hiyo hayo ni maisha ya starehe. Na huko kuna maumbile ya kina baba hayalali, ziko tupu za kina mama nazo hazichoki wala haziingii katika kalenda. Alhamdulillah. Sasa upate bahati, mke wako naye umpindishe ajipinde akatenda matendo mazuri, alafu naye ukaingia naye peponi, wewe utaonewa wivu. Unashangaa tu mpaka sasa hivi una mke mmoja, shauri yako. Jitahidi upate wake wanne bwana. Ukiingia nao peponi hao wanawake, Mwanamke wa dunia atakuwa mzuri zaidi kuliko wale hurul ain. Huyo ni huru tin. Na yeye atapata raha gani mwanamke? Atapata raha sana. Miongoni mwa raha zake, kwanza wale mahurulaini muda wote watakuwa wanamwimbia nyimbo na ngonjera. Pili, watakuwa wanamtandikia kitanda. Tatu, watakuwa na msifu, na wakimtaka bwana wake lazima wamtake ruhusa. Dada, namuomba kidogo mme wako. Naye hata akatai. Hakuna wivu. Hakuna wivu. Basi hili litamtosha, ataridhika, ataishi kama malkia wa peponi mkeo. Lakini mkeo wewe unaenda kusali, yeye unamwacha hasali kila siku, bado sijajaliwa, atajaliwa lini? Hivi unajua ukiwa unalalia mke ambaye hasali, basi umelalia nguruwe mweusi, kwa sababu siku ya kiyama atakuwa nguruwe mweusi kwa ile kuacha sala ile. Lakini mwanamke akitenda ibada anaingia peponi milango minane. Wewe ufikiri mtume atapata kheri kiasi gani? Mkewe Saida Khadija ndo wanawake watukufu peponi, binti yake wanawake watukufu peponi, wake zake wote peponi. Safia ilivuma kama ataka kumwacha, ambia wewe umwache Safia, mke bora peponi. Alikuwa anasimama usiku bibi huyu, usiku hivi hivi, waliiweka akhera mbele. Basi hawa masahaba walichanganikiwa sana na hii akhera. Yani mbele ya pepo ulikuwa huambii chochote, yani washachanganikiwa tu pepo. Sahaba mmoja anaambia inshallah baada ya siku tatu hizi, manake kapigana vita kisha kalala chini ya mpogopogo, akaota yuko peponi. Ya jamaa kalala chini ya mti yuko kumbe anaota. Ile anaamka yupo chini ya mti, kaota pepo, analia. Mimi najua nishaenda zangu peponi, kumbe bado. Akaambia usihuzunike, baada ya siku tatu utakufa. Ah, mbona nyingi sana? Basi watu wanaenda vitani, baada ya pigani yeye anapeleka shingo, we kata hapa. Na ahadi haijafika. Huyu apigani anajilengesha tu. Ambia mwacheni huyo. Basi kila siku anarudi huzuni, sijafa mpaka sasa hivi, sijafa. Waliona pepo wazi wazi. Alikuwa nani? Handhara. Yuko kwenye milima nafikiri ya Uhud huko. Anapigana vita. Anapigwa mkuki, yani ile shahada yake asema fuztu wa rabbul Kaaba, fuztu wa rabbul Kaaba, nimefanikiwa na hapa kwa Mola Kaaba. Ana ajidu riha aljanna, nimeipata harufu ya pepo hiyo. Anadondoka chini kafa. Mtume baadaye anamsogelea anasema ahsana Allahu wajhika wa tayyibi rihaka wa kathara malaka. Kisha Mtume asema raaituhu min hurul aini yatazarani fi jambaihi. Yani mtu ajafa, mahulaini wanampapasa papasa, huyu ndo yeye, sio yeye, ndo huyu mume wangu shoga. Hebu angalia, unaona mchezo jamani. Hurulaini ni wanawake wa peponi, maana kuna watu hawajui hurulaini ni watu wa peponi. Kuna mzee wetu mmoja Tanga alikuwa akijua hurulaini ni mashetani. Siku moja akasema, unaona hii mwanamke yote inayopita uchi hii yote ni hurulaini, hurulaini. Inshallah hapa tukome.